Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bado tunaendelea kipindi chetu kinaitwa Mjue Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bado tupo katika wilaya ya Nachingwea katika Masjid Hidaya. Tupo upande wa kina mama na wao hawajakaa mbali katika swala la kumsabihi Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumswalia. Mama, jina lako nani?
Kwa jina naitwa Sharifa Selemani Muhammad.
Naam, upande wenu wa kina mama wewe ni kama nani?
Upande wa kina mama mimi Khalifa.
Khalifa. Khalifa, mna mpango kazi gani katika wilaya ya Nachingwea au katika kijiji chenu hiki katika kuendeleza masuala ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Mpango wetu tuliokuwa nao ni kukusanyika kina mama na kutafuta elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Uitikaji wao upo vipi?
Uitikaji wao bado haujawa mzuri, lakini kidogo unaridhisha insha Allah.
Mna mpango kazi gani?
Mpango kazi wetu ni kuhamasishana na vile vile tunaomba tupate walimu wazuri waje watuinue hapa tulipo, watupeleke pale tunapotarajia.
Kwani mama, unafikiria kwa sasa hakuna walimu wazuri?
Walimu wapo, lakini kulingana na huku mazingira tuliyokuwa nayo kidogo tuko kama kijijini, watu wanaegama sana na shughuli shughuli za kutafuta riziki.
Au walimu watakayekuja watakuwa na shughuli zingine?
Watakuwa nazo, lakini tulimtaka tumpate mwalimu kama mwalimu tu wa kusema kwamba yeye shughuli zake ni walimu tu atusomeshe.
Unafikiri changamoto zao walimu nyinyi hamwezi mkazitatua na mwalimu akaweza kukaa?
Changamoto zao sisi tunaweza kuzitatua kwa kiasi, lakini sio kiasi kikubwa sana, kwa sababu kulingana na kumwendesha mwalimu maisha ndio swala ambalo sisi tunayumba nalo.
Sasa huyo mwalimu atakayekuja na swala la kusomesha tu atata, kwa hiyo hatakuwa na shughuli zingine.
Kulingana na uzoefu wake wa kazi ya usomeshaji atajua jinsi ya kujipanga vizuri.
Kwani hawa wengine hawana uzoefu huo na namna ya kujipanga hawawezi?
Wanaweza, lakini kama nilivyotangulia kusema kwamba huku kwetu 90% tunategemea sana maisha ya nguvu kazi ya mashambani. Kwa hiyo muda mwingi tunaopoteza shambani.
Unawaeleza vipi mabinti ambao wasiompenda Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Nawaeleza kwamba wasogee karibu kuwa na Mwenyezi Mungu pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kipindi chetu kinamalizika kwa kuwa ujumbe kwamba kwa wale ambao watoto mabinti ambao wanachipukia kwa sasa na wale wadogo kabisa wanatakiwa kupelekwa madrasa, lakini kumpenda Mwenyezi Mungu Allahu Azza wa Jalla na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni hapa hapa katika channel online Ndauka Islamic TV inakuletea taarifa changamoto zinazotokea katika dini ya Kiislamu, lakini pia na utaratibu wetu wa dini ya Kiislamu upo vizuri. Mabibi na mabwana wanaendelea kumdhukuru Allah Azza wa Jalla na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndauka TV, elimu kwanza.